Tuendelee. Makabiliano ya polisi yalizuka wakati wa maandamano ya amani dhidi ya mauaji ya wanawake jijini Nairobi, huku polisi wakiwazuia waandamanaji kadhaa. Maandamano hayo, mtazamaji, yalilenga kuwaleta pamoja wanawake, wanaharakati pamoja na wale wa haki za kibinadamu na washirika wengine ili kuongeza uelewano kuhusu ongezeko la visa vya mauaji ya wanawake wakati wa kukabiliana na siku 16 za wanaharakati dhidi ya dhuluma za wanawake ama za kijinsia kwa ujumla. Mwanahabari wetu Rose Wangoi ana maelezo zaidi kuhusiana na taarifa hiyo.
Waandamanaji wenye amani jijini Nairobi walikusanyika kupitia maandamano kwa jina End Femicide kukamilisha siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia. Maandamano hayo yaliwakutanisha wanawake na wanaharakati wa haki za kibinadamu. Waandamanaji hao walikuwa wamekusanyika Jeevanjee kufikia saa 3 asubuhi ili kuzunguka jiji hadi makao makuu ya mahakama ambapo waandamanaji hao walipaswa kuwasilisha tetesi zao dhidi ya kesi zinazoongezeka za mauaji ya wanawake nchini. Hata hivyo, licha ya hali ya amani ya maandamano hayo, polisi waliwatupia vitu za machozi, mbinu za kuwatawanya na kuwakamata wengine kwa kile wanasema ni kinyume na sheria. Waandamanaji walitawanyika na kukusanyika tena, lakini walirushiwa vitoa machozi tena. Wengi walikimbilia usalama wao wakati wa machafuko hayo, huku baadhi ya waandamanaji pia wakikamatwa na polisi.
We want justice, freedom and equality. Africa must be free.
Hatusemi wanaume hawauliwi, hatusemi watoto hawakufi, but kwa hizo place za Kware, all the bodies found were women's, and that's why we are here today, because we don't want women to be killed. It doesn't make sense. That's why we are shouting, stop femicide. Mtutupie tear gas, mwache, stop killing women. That's our whole agenda for today.
Mr. President, this is a call to you to be very clear with what you want. You're either fighting against femicide and protecting the women of this country, ama you're sending your cops to throw to us tear gas and arrest us when we come to the streets. This is a new movement. We are young people and we know what we want and we will go and get it. Stop killing women.
Biashara nyingi katikati ya jiji la Nairobi zilifungwa. Shirika la Amnesty International na chama cha wanasheria nchini LSK walilaani vitendo vya polisi wakisema hatua hiyo ni ya kutisha kwa waandamanaji waliokuwa na amani. Kampeni hiyo hufanyika kila mwaka kuanzia Novemba tarehe 25 hadi Disemba tarehe 10, ikionyesha madhara makubwa ya unyanyasaji wa kijinsia. Haya ni maandamano ya pili ya kupinga mauaji ya wanawake mwaka huu. Ya kwanza yalifanyika Januari tarehe 27 katika kaunti zilizopungua 11 kote nchini. Maandamano hayo ambayo yaliyochochewa na msururu wa mauaji ya kutisha kote nchini hayakukatizwa na polisi. Rose Wangoi, NTV.
Asante sana Rose, lakini mimi bado namtafuta mtu anieleze ni kwa nini waandamanaji hawa wamekamatwa na kurushiwa vitoza machozi.